Hapa ni kwa Babati na muda mfupi kutoka sasa mechi inaenda kuanza, na wanaotazama nje ni mashabiki wengine wamepanga tiketi. Hao ni wanafunzi wanaingia hapo ndani. Wampendeza kweli kweli. Ball boys hao. Lakini bwana hapa kama unavyoona hili ni gari limepigwa bendera za Simba tu mnyama. Gari rangi ya kijani, bila shaka Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi, bila shaka hii gari ya CCM. Lakini bwana bendera ndio zimenifurahisha. Bendera mzee wa Bayobwela unamfungulia kwanza. Bwana salama.
Salama.
Sasa fungua, mbona mfungulie? Mama hataki kupigwa najua, hajafungua bado.
Tayari. Nimeshafungua.
Bwana uko vizuri? Bwana gari ni bendera tu.
Gari sio bendera. Na mimi mwenyewe ni mwana Simba. So gari ukaiona imefungwa bendera usijue sio mwana Simba.
Ndio.
Mimi ni mwana Simba hapa mji wa Babati, mimi ndo mwenyekiti wa halmashauri wa mji wa Babati. Ndio.
Tajiri mwenyewe.
Naitwa Abdurahmani Kololi.
Abdurahmani Kololi.
Kololi.
Bana kwa nini?
Leo tunacheza na hao vijana. Hii ni timu ndogo sana. Wala sio timu ya kushindana na Simba. Kwanza hiyo timu haina hata miezi 6 toka isajiliwe mwanangu. Haina uwezo wa kushindana na si level yetu. Isipokuwa tu kuna mkono wa mtu nyuma. Haya ndio Yanga. Hapa tukipiga tuampiga Yanga. Unajua
Kwa mnapiga polisi na mbwa zake.
yaani wote tunapiga polisi na mbwa zao. Leo ukitaka kujua ubaya ubwela, ubaya wadudu.
Ubaya wadudu. Wadudu wa Manyara, wadudu wa Chuga.
Sasa wale wadudu wa Chuga sasa leo wamehamia Manyara. Tunatandika hapa, tunapiga gwaride hao.
Bana mzee wangu goli ni tatu.
Goli ni 3. Goli ni 3. Sibadilishi kauli yangu.
Ni tatu.
Goli ni ngapi? 3.
Tatu. Bana kwanza umeweka bendera, umejaza bendera kwenye gari lako kama hivi.
Ndio. Maana yake najiamini. Najiamini.
Ndio.
Timu yangu imesajili kwanza, tumetoka kwenye mashindano ya kimataifa juzi. Tumecheza cheza tu tufaa kama mazoezi. Tukapiga goli moja tukaanza kuzuia, basi maisha yakaendelea.
Goli moja tu.
Lakini sasa eti wanataka kuonyesha kama sisi na wao tuko level moja. Hii Singida haiwezi kuwa level ya Simba bwana.
Lakini sasa Singida wana timu lakini bwana.
Timu gani? Singida tunawapiga leo leo, usikiza hapa mji Babati. Watachuchumaa hizo.
Juzi wanasema refa aliwabeba.
Awe Simba kubebwa na refa. Hata hilo kombe la kafu liko tumelichukua mwanangu, hivyo tu.
Hata la kapu.
Ilikuwa la kwetu. Bali ni maunyama tu wametufanyia pale, lakini kombe la kwetu lile.
Ni hivyo tu. Na nyinyi mliwafanyia unyama Singida kwenye ile mechi yenu. Mliwafanyia unyama. Ile mechi iliyopita mliwafanyia unyama.
Timu ndogo hiyo, hii Singida hii timu ndogo hiyo.
Sawa.
Leo hawa tuna sisi shida yetu ni nani unajua? Shida yetu ni Yanga swala.
Yanga Afrika. Kwenye dabi.
Dabi.
Ile dabi yao.
Sasa sijui atakimbilia wapi. Maka hapa tunataka tumpige huyu ili tukutane naye.
Lakini
Maka amesema aingizi timu mwanangu.
wanasema Arajiga bwana hamna bahati naye, ni kweli?
Arajiga anajua anaweza kuchezesha mpira, usijali. Hiyo imeisha mwanangu, utanitafuta, kumbuka.
Mwiraki mwenzenu unasikia na
Weka akiba ya maneno hapo, utanitafuta.
ngapi mnampiga? Ngapi mnampiga?
3.
Mzee wangu tatu.
3 mwanangu.
Tatu.
Imeenda hiyo mwanangu.
Na huko nyuma pia wampiga mnyama. Mmevaa mnyama, naomba mshushe kidogo.
Lazima tumpige, lazima tumpige.
Na nyinyi mmepiga mnyama.
Ndio.
Ngoja shusha kidogo hii nani, nimuone mama mpiga mnyama kichwani. Shusha hii nini? Gari yako umefunga funga sana mwenyekiti. Wewe nyie warembo kabisa wa mnyama.
Kabisa.
Warembo wa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Bana mmeingia kwenye gari limekula bendera kama zote.
Kabisa, gari ya mwenyekiti.
Gari ya mwenyekiti.
Mwenyekiti wa halmashauri.
Ndio.
Kabisa.
Kwanza asubuhi tu mmekunywa supu nzito.
Supu nzito.
Na mkaingia kwenye gari la mwenyekiti.
Kaingia kwenye gari.
Simba leo anapiga ngapi mtu?
Simba leo tatu, yani lazima tatu.
Kwa kila kitatu ni ngapi?
Kwa Kiraki.
Eti kwa kila kitatu ni ngapi mzee?
Hapo mimi.
Kwa tam
Tam khai. Tam.
ndo tatu. Moja wak mbili tatu ndo tam. Wewe sio Mwiraki eh?
Mimi ndo wale wale.
Wewe wale wale umevamia.
Wale wale.
Kwa hiyo mtashangilia sana.
Ubaya ubwela. Kabisa.
Nani anafunga goli? Nani kwa Simba afunga goli leo?
Leo anafunga Ahua, anapiga Mkwala,
Leo
Ngoja tapata.
na anapiga na nani na goli
Na
fans.
la kwanza. Goli la kwanza leo. Leo Mutale.
Mutale.
Joshua huyu. Goli la pili atapiga Ahua.
Ahua.
Goli la tatu tampa Ngoma.
Ngoma leo anafunga?
Si ndio captain yule baba, yule ndio mwenye timu.
Anafunga kwa kichwa. Yaani Ngoma ndio mwenye timu.
Yaani ndio mwenye timu yule. Wengine wote lakini Ngoma ndio mwenye timu baba.
Kikosi leo kinapangwaje kwanza?
Kosi leo naanza
Kamara.
Ataanza Kamara, Kapombe, Mohamed Hussein, si ndio? Alafu atakwenda leo tunamweka
Maloni.
Maloni namba 4, alafu namba 5 Hamza.
Hamza.
Maki amepona.
Amepona.
Hamza.
Naomba sogeza gari kidogo. Kidogo, sogeza gari kidogo.
Sawa.
Wewe mwite huyo manager huyo.
Ebana, bado hapa ikaeka zinaendelea. Gari imekula bendera. Umemaliza kikosi chako au ndio umefukuzwa? Hamza.
Tumesema Hamza, alafu Ngoma, si ndio?
Ngoma.
Alafu Kibu. Sawa eh? Alafu ataenda Ahoua. Sawa eh?
Kagoma leo hajatajwa leo. Kagoma hayupo leo. Haya, msaidieni Kagoma.
Kagoma leo anakuja.
Mpanzu hayumo.
Mpanzu yupo. Anaachaje kuwepo?
Ahoua yumo.
Ahoua yupo. Ahoua yupo.
Kibu yupo.
Kibu yupo.
Yaani ni
Mukwala au Ateba naanza?
Ateba.
Ateba? Kwa nini sio Mukwala?
Leo ataanza Mukwala, alafu baadaye Ateba.
Bana nyewe wadudu wa chuga au nyewe ndo wale mnyama Mnyama Plus.
Plus.
Mnyama Plus.
Ndo mimi bro.
Asante sana.
Mnyama Plus, Chief Simba Junior.
Mnyama Plus.
Bana kikosi umeshakiona?
Kikosi bado, kikosi kinatoka saa 9.
Mechi saa 9.
Mechi saa 9. Kikosi bila shaka itakuwa kinatoka saa 8 Saa 8 na nusu.
na nusu. Lakini nyinyi mkipredict kikosi chenu mnakionaje?
Yes.
Namba 1 Musa Pim Pim. Pim Pim Kamara.
Kamara. Yaani backline haitabadilika. Backline haibadiliki. Namba 2 Kapombe, Baba Esther, 3 Shabalala, 4 Shamu, 4 pale Chemaloni.
5 Chemaloni.
6 pale Kagoma mzee wa gonga gonga yule anakugonga mzee wa kukata umeme. Yule anapata 6. 7 pale Budo. 8 pale Ngoma. Kama kawaida yake. 9 Mukwala. Kama kawaida 9 atakuwa Mukwala. 10 Jean Charles Ahoua.
Alowaua Stellenbosch.
Yule alowaua Stellenbosch. Yeah. 11 Mpanzu.
Amna mnampa ngapi yule jamaa? Amna ngapi anakula?
Amna sana kala mbili. Amna kajipapatua leo.
Wale jamaa wana timu. Wana timu wale.
Hawana timu, wana timu ya kukamia.
Ila timu nzuri wanayo.
Wana timu ya kukamia kwa sababu nyuma yao kuna shangazi yao.
Wao leo ni shangazi na shangazi.
Tunacheza na mpwa na shangazi. Simba inacheza na timu mbili. Inacheza na mpwa na shangazi. Shangazi yuko nyuma. Maana shangazi jina lake hapa limeandikwa kwenye jezi ya mpwa, imeandikwa GSM Jibusi. Jibusi GSM. Mpwa jezi yake ndio imeandikwa hivyo, majina ya shangazi yake yameandikwa hapa Jibusi GSM. Kwa hiyo tunacheza na timu hizi mbili. Tutatumia nguvu mara mbili kwa sababu tunacheza na timu mbili, na tutatumia mfumo wa ubaya ubwela. Hatutacheza fair.
Ubaya ubwela.
Hamtacheza fair.
Hatutacheza fair.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela unafanya kazi.
Ninyi ni
Sisi ni Mnyama Plus.
Chief Simba Junior kutoka Arusha, ni wazee wa kutema sumu.
Kama ukitaka kujua nini tunachokwambia, ukitaka kufahamu sumu gani, unatakiwa utufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram pale, nenda Instagram search Mnyama Plus.
Asante.